Mtu ya kitendawili tayari anajua tutamshinda asubuhi na mapema. Ndio unaona ameanza ukora yake ya zamani, ameanza kusema ako na shida na Chebukati, sijui iko shida na IEBC, sijui form 34, sijui register. Ndio hawa wamepanga na machief, ati machief wanunue ati kitambulisho zenu, ati ndio msipige kura hapa, kwa sababu mkipiga kura mtapigia William Ruto. Ati ndio hawa wamefika pale, ati wanapanga ukora ati ya kujaribu kuharibu kura zetu. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, it is too late my friend. Mambo imechelewa, Wakenya wameamua, siku imebaki mbili, hakuna kitu utafanya. Tarehe ni 9 Jumanne ijayo, tutakumalizia na uende nyumbani. Tuko pamoja jameni? Ol Kalou tuko pamoja? Nawaomba kwa unyenyekevu jameni, watu wa Ol Kalou, tafadhali, huyu mtu ya kitendawili ametusumbua siku nyingi. Alisumbuana na Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Amesumbuana na Kibaki, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo, sijui mara anamuuliza nini, mpaka mzee akapumzika. Ndio huyu amekuja kuingilia serikali hii yetu mlango ya nyuma na handshake yake. Amekoroga Uhuru Kenyatta mpaka Big Four imepotea, ile mpango yetu yote ikapotea. Akatupeleka mpaka kwa reggae huko pia akaenda akaturingia ati nobody can stop reggae. Mlisikia? Mlisikia akisema ati nobody can stop reggae? Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ndio mtu ya kitendawili awache uganga, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo mambo yake. Watu wa Ol Kalou tunaelewana? Amekoroga sisi mpaka leo. Imagine ati Uhuru Kenyatta anatuambia twende tupigie mtu ya kitendawili kura. Surely. Hata Uhuru Kenyatta saa zingine ako na mchezo. Yaani sisi twende tupigie mtu ya kitendawili kura kweli? Hapana. Hapo Uhuru Kenyatta umetuangusha bwana. Hapana, hiyo mambo ya kitendawili no. Hiyo tumekataa. Ama mnasemaje Ol Kalou? Eh? Si huyo mtu ya kitendawili imebaki tu kazi moja. Mimi nawaahidi huyo mtu ya kitendawili nishampatia warning na nishampatia ilani na nishamtumania ya kwamba hatuwezi kumruhusu na asifikiri anaweza kufanya ile mambo alifanya ati 2017. Mimi si Uhuru Kenyatta, asijaribu hizo maneno. Ndio nyinyi mnanielewa? Nimemwambia Bwana Kitendawili, tunakumalizia. Hakuna kupanga fujo, hakuna kung'oa reli, hakuna kupanga maandamano, hakuna kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi moja kwa moja mpaka Bondo, unaenda kupumzika. Neguo, ama mnataka huyo mtu ang'oe reli? Mnataka apange maandamano, aharibu biashara ya watu? Si tumfungulie aende nyumbani? Si amesumbua watu wengi?